Ufugaji ni moja ya shughuli kuu za kiuchumi nchini Tanzania, ambapo wengi huifanya ili kujikwamua na changamoto mbalimbali zinazohitaji utatuzi wa kifedha. Lakini changamoto ya upatikanaji wa vyakula vya mifugo visivyo na ubora imekuwa ikiwaathiri wafugaji hao na kujikuta wakifanya majaribio ya vyakula vya aina tofauti, kama anavyokiri hapa Bi Mwajuma Mwami anayefanya shughuli ya kufuga kuku wilaya ya Kibaha mkoani Pwani.
Vyakula naweza nikaweka kuku zangu, nikafika kuku wiki ya pili, kuku akawa anapata changamoto, nikaacha, naenda kwenye kampuni nyingine, na naona kuna changamoto, naacha, naenda kwenye kampuni nyingine. Nikiona kampuni hii naona kidogo chakula kinanisaidia kulisha kuku, basi ndio hiyo nang'ang'ania naye. Vifaranga naye, naenda kwenye kampuni, nachukua vifaranga, naweka ndani. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, vifo sio vya kawaida, kuku anakufa. Naacha, nahama, naenda kuhamia kampuni nyingine. Basi hivyo hivyo tunahangaika kutafuta vifaranga vilivyokuwa bora na vyakula vilivyokuwa bora.
Ili kuhakikisha changamoto ya aina hiyo haitokei, Novemba 30 hadi Disemba mosi mwaka huu, serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi kwa kushirikiana na Wakala ya Maabara ya Veterinari nchini TVLA waliendesha operesheni maalum ya ukaguzi wa wazalishaji na wauzaji wa vyakula vya mifugo katika mikoa ya Pwani na Dar es Salaam, lengo likiwa ni kujiridhisha na ubora wa vyakula vinavyomfikia mlaji, kama anavyoanza kuelezea hapa afisa mtafiti mwandamizi kutoka Wakala ya Maabara ya Veterinari nchini Bi Evelyn Mfuru.
Kwa hiyo tuko katika ziara rasmi ambayo tunapita kwenye maduka, tunapita kwenye watengenezaji na wale wenyewe watumiaji kuhakiki hichi ambacho tumekisikia wengi wakilalamika. Tunachukua sampuli ili kujihakiki kama kilichoko sokoni ndicho ambacho kiko kule. Maana tumepata changamoto kidogo, wengi wa wadau wetu hao wauzaji na wadau wetu ambao watengenezaji wanaleta batch moja, tunahakiki ubora, alafu wakimaliza batch nyingine hawaleti tena, wanatembelea yale yale majibu. Yaani tukishawaambia yes, hichi kinafaa sasa kiingie sokoni, lakini tukija kama hivi kwenye uhalisia unakuta sicho kile ambacho tunacho kule kwenye maabara. Maana tukishahakiki ubora tunampa kopi yake na sisi tunabakia na nakala.
Kutokana na somo zuri na ushauri waliopewa na wataalam, mmoja wa wazalishaji wa chakula cha mifugo mkoani Pwani, kampuni ya Energy, ameishukuru serikali kwa niaba ya wazalishaji wenzake kwa hatua hiyo, huku akiahidi kuboresha zaidi uzalishaji wao kupitia ushauri wa kitaalam waliopewa.
Wataalamu wametutembelea kwa siku ya leo. Tumeweza kuonyesha sehemu ambapo tunafanya operation zetu kwa maana ya uzalishaji, na kuna baadhi ya komenti wametupa kwa maana ya kuboresha, na hii imetusaidia sana. Wakati mwingine kuwa sokoni mwenyewe au kuzalisha pasipo kupata ushauri ni ngumu sana kujua madhaifu yako yako wapi, na hii itatusaidia zaidi kuweza kuteka soko kwa maana ya soko la Tanzania, kwa sababu mpaka sasa sisi tupo Tanzania, soko letu liko Tanzania tu, na mipango yetu ni kuona kwamba tunavuka mipaka ya Tanzania kwa kufuata hizi ushauri tuliopewa na wataalamu kutoka wizarani.
Siku chache baadaye, Wakala ya Maabara ya Veterinari nchini waliona upo umuhimu wa kuandaa warsha ya mafunzo kwa wazalishaji, wauzaji wa vyakula vya mifugo na wafugaji waliopo katika mikoa ya Dar es Salaam na Pwani ili kutoa elimu ya namna bora ya kufanya shughuli zao, ambapo mtendaji mkuu wa wakala hiyo Daktari Stella Bitanyi alifungua warsha hiyo kwa kuanza kuelezea lengo la serikali kukutana na wadau hao.
Wizara ya Mifugo na Uvuvi inapokea malalamiko mengi sana kutoka kwa ufugaji. Lalamiko kubwa ni udumavu wa mifugo. Sasa hii tunakuja kwenye sekta ya kuku, na udumavu huu ukihusishwa na ubora hafifu wa vyakula vilivyopo sokoni. Sasa tusirudi kwenye kile kipindi ambacho wafugaji wanaanza kuagiza chakula kutoka nje ya nchi. Tutakuwa tunaua viwanda vyetu vya ndani. Sasa sisi kama wakala tukasema hapana, hili haliwezi kupita hivi hivi. Hebu tuje na program sasa ya kufanya kazi kwa karibu na hawa wazalishaji wa vyakula, wauzaji wa vyakula vya mifugo, lakini vile vile wakaguzi wa vyakula vya mifugo.
Tufundishane, tuone tatizo liko wapi, turekebishane kwa upole tu, lakini tuwe tuna ufuatiliaji wa kila mara. Kwa baada ya mafunzo haya, kama ambavyo tulifanya nadhani mwezi mmoja uliopita, tutaendelea kuwatembelea kama kikosi kazi. Kikosi hicho kitajumlisha wataalamu kutoka Wakala ya Maabara ya Veterinari Tanzania, wataalamu kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi wanaosimamia nyanda za malisho na vyakula vya mifugo, wataalamu kutoka kwenye wilaya na mikoa ambao ni wakaguzi wa vyakula vya mifugo. Lengo ni zuri tu, sisi kwetu tunataka kuona tija kwenye mifugo.
Na hapo tukamtembelea mmoja wa wauzaji wa vyakula vya mifugo mkoani Pwani, Bi Domitila Melisa, ili kuona kama wameshaanza kutekeleza yale walioelekezwa kwenye warsha hiyo. Kwa hakika amekuwa ni mfano wa kuigwa, kwani yeye mbali na kuwa muuzaji pia anatoa ushauri wa kitaalam kwa wateja wake.
Naagiza vyakula kutoka makampuni mengine, lakini nazingatia ubora wa chakula kwa kuhakikisha kwamba vile vitu muhimu ambavyo kuku anavihitaji, kwa sababu nauza chakula cha mifugo ya kuku na ndege ndege, nazingatia ubora wa chakula, kiwango cha protini na minerals pamoja na supplements zingine ambazo zinakuwa ziko sahihi kwa ukuaji na afya bora ya kuku, na vizingatia hivyo. Na pia nachukua chakula kwa ajili ya kufanya vipimo. Vipimo nafanya kwenye maabara yetu ya veterinary mjini kule Dar es Salaam. Lakini pia natoa huduma nyingine kwa wafugaji kwa kuzingatia kwamba wanapata huduma bora, tiba bora, ushauri wa kitabibu, lakini pia na majengo kwa upande wa mabanda na vinginevyo vinavyohusu mifugo na vitu kama hivyo.
Mbali na Bi Melisa, wadau wengine walioshiriki warsha hiyo walielezea yale walionufaika nayo. Hebu tuwasikilize.
Kidhati hii semina iliyoendeshwa leo imetupa uelewa mkubwa na uwezo mkubwa wa kutambua baadhi ya kanuni ambazo nyingi tulikuwa tunazilalamikia, lakini baada ya ufafanuzi sasa tumeelewa, na kimsingi kwa kweli zitatusaidia sasa kushirikiana na serikali katika kufikia malengo ya ujumla. Aidha, ni shauri pia serikali kuweka hizi semina zirudiwe mara kwa mara ili kuongeza upana wa uelewa.
Mimi kama mfugaji, kuna baadhi ya vitu ambavyo vimenisaidia sana, mfano upande wa vyakula vya mifugo ambao tulikuwa tukipata changamoto ya kuagiza pumba sehemu mbalimbali, lakini hatujui mchanganyiko wa pumba na pumba halisi ipoje na mchanganyiko wa pumba na zingine upoje. Pili, nilichojifunza kikubwa nako ni changamoto ya chanjo. Si huwa tunapata changamoto ya chanjo, kwa mfano wafugaji wa vijijini tunapata changamoto kubwa ya chanjo kwenye labda upatikanaji wake, mara tu ambao zitatoka Kenya, mara wapo. Kumbe nikiomba ombi langu kwa TVLA inaweza kanisaidia kupata chanjo kwa wakati na wanyama wakapata kinga mapema, kwa sababu chanjo ni muhimu kuliko tiba, na huwa chanjo tunachelewa kutokana na changamoto tofauti tofauti.
Kwa upande wake, mkurugenzi msaidizi wa idara ya uendelezaji malisho na rasilimali za vyakula vya mifugo kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi, Bwana Rogers Shengoto, yeye anaeleza namna wizara yake inavyohakikisha wadau waliopo kwenye tasnia ya vyakula vya mifugo wanasajili shughuli zao kwa mujibu wa sheria ya maeneo ya malisho sura namba 180 pamoja na kanuni zake.
Umuhimu wa mafunzo ni moja ya mikakati ya wizara kuhakikisha kwamba wafugaji wanapata vyakula vyenye ubora na viwango ili kuzuia changamoto za udumavu, ili kuwezesha mifugo ambayo inatumia vyakula hivyo kuweza kukua na kuwa na afya njema. Ndio maana Wizara ya Mifugo na Uvuvi chini ya Idara ya Uendelezaji Malisho ya Vyakula vya Mifugo pamoja na Wakala ya Maabara ya Veterinari Tanzania kuendelea kutoa uelewa kwa wakaguzi ambao ndio wasimamizi ambao wameteuliwa kisheria na wizara, ambao kwenye mamlaka hizi kupita na kuhakikisha wadau wote katika tasnia ya vyakula vya mifugo wanasajiliwa kwa mujibu wa sheria ya maeneo ya malisho sura namba 180 pamoja na kanuni zake.
Pengine unaweza kudhani operesheni ya ukaguzi wa wazalishaji na wauzaji wa vyakula vya mifugo iliyofanyika katika mikoa ya Pwani na Dar es Salaam ni ya mara moja tu. La hasha. Kazi hii ni endelevu na itafanyika kwa ukubwa zaidi awamu ijayo, kama anavyobainisha hapa mtendaji mkuu wa Wakala ya Maabara ya Veterinari nchini TVLA, Daktari Stella Bitanyi.
Zoezi hili la kupitia na kukagua Maeneo yanayozalisha vyakula vya mifugo yanayouza ni endelevu. Tayari tulishaanza siku nyingi kulifanya, lakini sasa hivi tumefanya imekuwa kama ni task force, na tutaendelea kufanya kila wakati. Na tutakapofanya vile vile tutaangalia kwenye upande wa wauzaji wa vyakula vya mifugo, je, wana wataalamu? Kwa sababu ili vyakula vya mifugo viuzwe vizuri na ushauri mzuri utolewe kwa wafugaji, ni lazima kuwe na mtaalamu ambaye ana taaluma za mifugo. Kwa hiyo ni muhimu sana wauzaji wazingatie kwamba katika maduka yao wana wataalamu ambao wana elimu kwa ngazi ya cheti hata diploma za elimu ya uzalishaji wa wanyama pamoja na afya ya wanyama.
Bila shaka umejionea kazi kubwa iliyofanywa na timu ya wataalam kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi na Wakala ya Maabara ya Veterinari nchini TVLA katika kulinda usalama wa mlaji kupitia usalama wa vyakula vya mifugo. Ama kwa hakika, mifugo ni utajiri, ni lazima tuulinde. Asanteni.